Naam, mpenzi mtazamaji wa AMASHI TV, ni kuelekea maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika. AMASHI TV tuko mtaani, tunaenda kukutana na wazee wakongwe waliozaliwa miaka hiyo ya 61. Watujuze mabadiliko gani yapo kutoka miaka 61 mpaka kufikia leo tunaenda kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika. Twende tukawasikilize wazee, watueleze ni mabadiliko gani na ni mafanikio gani ambayo serikali imeyafanya kutoka miaka 61 iliyopita ya uhuru mpaka hii leo.
Mimi naitwa Felista Njonjele. Kwa kweli kabla ya uhuru sekta ya afya haikuwa imekaa vizuri sana, kwa sababu mambo mengi sana yalikuwa hayafanyiki kama inavyotakiwa. Kwa mfano, dawa nyingi zilikuwa ni za kununua. Tulikuwa pia hospitali sio nyingi, hazitoshelezi wananchi. Wakina mama wengi walikuwa wanajifungulia barabarani kwa sababu ya kufuata hospitali sehemu mbalimbali. Lakini baada ya uhuru hizi hospitali zimekuwa nyingi sana. Ninaposema ni nyingi sana, kwa sababu kuna vituo vya afya, kuna zahanati, kuna hospitali za binafsi, na zote zinafanya kazi kama timu. Kwa hiyo kila mmoja anapata huduma kwa wakati unaotakiwa. Na kitu kingine ni upande wa wazee. Wazee kwa ujumla, serikali imeona mbali sana, kwa sababu wamewapatia bima za afya baadhi ya wazee. Kwa hiyo anapokwenda mahospitalini kule hakuna shida, mzee anatibiwa, labda kwa bahati mbaya kama dawa haipo anakwenda kununua. Wakati wa uhuru, kabla ya uhuru kulikuwa hicho kitu hakipo kabisa, lakini sasa hivi kila kitu kimeboreshwa na kimekuwa vizuri. Tena nipende kupongeza serikali kwa sababu hii sekta ya afya imeboreshwa sana. Watu hawahangaiki kama walivyokuwa wanahangaika zamani. Vijana, wazee tulikuwa tunahangaika, dawa hakuna, lakini sasa hivi dawa zipo za kutosheleza. Ukifika kituo cha afya utapata, ukifika zahanati utapata dawa unayotaka. Kwa hiyo sasa hivi serikali imeweka mambo vizuri. Kuhusu sekta ya elimu, naipongeza sana serikali kwa sababu nakumbuka zamani mimi wakati nasoma ilikuwa ni darasa la kwanza mpaka la nne, halafu natoka hapo unatembea kilomita 6-7 kwenda kuifuata shule ya primary. Labda unakwenda kilomita 6-7 huko ndio ufuate shule. Lakini sasa hivi serikali imeboresha sana. Yaani baada ya uhuru shule zimekuwa nyingi. Kuanzia kwenye kata kuna shule ya msingi na sekondari, na kwenye vijiji pia kuna shule za msingi na baadhi kuna shule za sekondari huko huko. Sasa hivi mtoto akifaulu shule ya msingi ana uhakika wa kwenda shule ya kata kwa ajili ya kupata elimu zaidi. Na kwingine ameweka hata mabweni, wavulana wasichana wanakwenda kukaa kule. Kabla ya uhuru haya mambo hayakuwepo, ilikuwa lazima uchaguliwe tena ukasome mbali. Mtu anasoma Tanga hapo au hapa Korogwe, anaambiwa aende akasome Kilakala sekondari au aende Kilimanjaro huko Tabora Girls. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni mazuri. Hapa Korogwe tuna sekondari za kutosha. Tena Mungu ametusaidia tumepata sekondari moja kubwa nzuri ya Korogwe Girls ambayo inapokea wasichana peke yake. Yaani upande wa barabara ndio hatusemi kitu hapo, kwa sababu serikali yetu imeona mbali sana kwa ajili ya kuboresha barabara. Barabara zimekuwa ni nzuri. Kwa mfano hapa Korogwe barabara za mitaani karibu zote sasa hivi zina lami. Wakati ule kulikuwa hakuna barabara. Mimi nakumbuka hata nyumbani kwangu nilikuwa nikienda dukani kwa Mangi, ili kupita upande wa pili lazima nikutane na tope ambalo linanizamisha mguu. Lakini sasa hivi mitaa yote ni mizuri, tena wameweka na taa kabisa barabarani. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa ujumla kwamba mambo yanavyoenda sasa hivi ni mambo ni mazuri sana.
Hali ya barabara ni nzuri kulinganisha na tulikotoka, kwa sababu siku za nyuma barabara zilikuwa za shida, hazipitiki. Tukiangalia kwa mfano kama hapa mji wetu wa Korogwe una mpaka barabara za lami, ambapo maeneo mengi sasa hivi yanapitika vizuri sana. Tukija upande wa elimu, vyuo vinajengwa, tunaona vijana wetu wanapata elimu katika na maendeleo. Kwa mfano kama ile chuo kinachojengwa cha VETA, na maana vijana wetu wa elimu wa madarasa mbalimbali watakao hitimu wanaweza kujiunga wakasoma wakapata mafanikio katika maisha ya baadaye.
Jina langu naitwa Athman Abdi Saidi, ni mkazi wa Manundu, nikitokea mji wa zamani wa Korogwe, ndio ilikuwa tumetokea kuja kuhamia hapa.
Wakati huo mji huu ndo unaanza, kipindi ambacho nyumba kwa mitaa hii zilikuwa ziko mbili, ile pale ya marehemu Dafa na nyumba moja ilikuwa hapa msikitini, msikiti mdogo. Tukizungumzia swala la elimu, maendeleo yapo makubwa sana. Kwa zamani tulikuwa tuna shule, shule ilikuwa ni Boma Primary School na Mazoezi, lakini sasa hivi shule zimekuwa nyingi na shule za mtaani zimekuwa nyingi na primary school pia zimeongezeka na sekondari zimeongezeka na vyuo pia vya ualimu vimeongezeka. Pamoja zamani kilikuwa chuo ni kimoja tu. Kwa hiyo kwa maendeleo ya elimu yako hali ya juu zaidi. Na tukiangalia katika maendeleo ya mji kuhusu elimu, elimu imepanda zaidi. Sasa hivi vijana wanajua kuandika, kusoma na wanajua mpaka vijana wadogo kusema mpaka lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kuhusu sekta ya elimu, maendeleo yake yamekuwa ni makubwa zaidi kuliko tukidhania kutoka zamani. Tukichukulia sekta ya afya, zamani hapa tulikuwa hospitali yetu ni moja tu ya Magunga Hospital, na ilikuwa hakuna vituo vingi vya afya, lakini sasa hivi vituo vingi vya afya vimeongezeka na vinazidi kuongezeka. Tukichukulia kama sasa hivi tuna kituo cha Majengo, tuna vituo vingi vya tuna vituo vya afya ambavyo ni vya serikali, vya binafsi. Kwa hiyo vituo vya afya vimekuwa vingi sana na madaktari tunao mabingwa wazuri wazuri ambao sasa hivi hata ukipeleka mgonjwa una uhakika kwamba mgonjwa atapata matibabu ya uhakika. Ukichukulia toka tulipopata uhuru mpaka sasa hivi maendeleo yapo kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunajivunia katika uhuru tuliokuwa nao na tunajivunia katika siku ya 9 Disemba ambayo tunatimiza miaka 61 ya uhuru. Tukichukulia maendeleo ni makubwa zaidi na tumepiga hatua kubwa zaidi kimaendeleo, na tunamshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kuendeleza maendelezo haya kwa nguvu zaidi, na kwa kauli yake anasema kazi iendelee, tunaiona kazi inafanya nini, inaendelea.
Ni mtangazaji wako Elisante Ungameza wa AMASHI TV.